21 wenye mahitaji maalum kutoka eneo bunge la Molo wanatarajiwa kunufaika na ufadhili wa masomo wa mwaka huu unaotolewa na Jomo Kenyatta Foundation JKF. Mpango huu unalenga kuwasaidia wanafunzi kutoka familia zisizojiweza kutimiza ndoto zao za elimu, hasa katika ngazi ya sekondari. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango huo, mwakilishi wa JKF Nicholas Esanja alisema kuwa licha ya idadi kubwa ya wanafunzi walioomba ufadhili huo, ni wanafunzi 21 pekee waliochaguliwa kwa kuzingatia vigezo vya ustahiki na ufaulu. Kauli hiyo iliungwa mkono na mwakilishi wa NGCDF Molo, Jane Gachaji, aliyetoa wito kwa wanafunzi ama kwa wale ambao wananufaika kutumia fursa hiyo kwa busara, kuzingatia nidhamu na kuepuka mienendo itakayohatarisha masomo yao.
Ningetaka kuchukua wakati huu kushukuru ambao wametufadhili, serikali ya nchi ya Kenya, the World Bank, kwa pesa hizo ambazo wametoa ili tukaweza kufadhiliwa na tukaweza kuendeleza masomo yetu ya shule za upili. Kuna wengi ambao tulikuwa tumeapply pamoja na wao, lakini sisi ambao tumepita tumeshukuru sana.
Nasikia nimefurahia sana kujua kwamba ndoto zangu zenye nilikuwa nimeona zikizimia, nuru imewaka tena.
Today we had a ceremony ya kuflag off the students benefiting from Jomo Kenyatta Foundation, which has been helping vulnerable children in our constituency. And we have walked the journey with these children. We have identified them, and today was the day to flag them off to school.
Elimu Scholarship Program is an initiative of the World Bank through the government of Kenya and through the Ministry of Education, through Jomo Kenyatta Foundation, and it aims at assisting poor and vulnerable children to access the education.
Tuangazie mengine. Tume ya mawasiliano nchini